Kwa sababu dhumuni ni kutazama ubora wa kikosi, unapaswa uwe na wachezaji wako wote, uone namna ambavyo kile unachokifundisha kwa wachezaji kinaingia. Nafikiri Simba Sports Club pamoja na kuondokewa hawa wachezaji ambao wamekwenda kwenye majukumu ya kimataifa, nafikiri ni idara moja tu ambayo unaweza kusema inaweza ikawa na changamoto, lakini si changamoto kubwa sana. Ukitaka kuangalia wachezaji ambao wamebaki ni wachezaji ambao wapo na quality pia. Unazungumzia idara ya goalkeeping, wachezaji ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara hasa za siku za hivi karibuni ni Musa Kamara pamoja na Ali Salim. Hawa wote wapo kwa pamoja. Waliobakia kambini Aishi Salum Manula, Hussein Abel pamoja na bwana mdogo Feruzi. Au
Munilduma, hali yako ipoje?
na mujarabu kweli kweli.
Naona tumekutana tena.
Nashukuru Mwenyezi Mungu azidi kutuweka katika afya njema.
Jambo la kheri.
Naam.
Bwana, tunakwenda kuwatazama Simba ambao wanakwenda kucheza mchezo wao wa kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa dhidi ya Al Ahly ya Sudani kama sijakosea.
Naam. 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 Au Mdumani.
Omdurman hao.
Naam.
Majina ya Kiarabu. Lakini tu mchezo huu wanakwenda kucheza watawakosa baadhi ya nyota wao takriban watano ambao wanakwenda kujiunga na timu ya taifa.
Naam.
Langoni Spider Kamara, lakini pia Mohamed Hussein atakosekana kwenye huu mchezo.
Naam.
Lakini pia Steven Desse Mukwala, Edwin Balua, wote hao watakosekana katika mchezo huu.
Naam. Naam.
Je, unaona kutakuwa kuna effect yoyote kuelekea mchezo huu?
Kwangu mimi binafsi, kwa sababu mechi ya kuipima ubavu, sioni kama kutakuwa kuna effect moja kwa moja, lakini kwa sababu dhumuni ni kutazama ubora wa kikosi, unapaswa uwe na wachezaji wako wote, uone namna ambavyo kile unachokifundisha kwa wachezaji kinaingia. Nafikiri Simba Sports Club pamoja na kuondokewa hawa wachezaji ambao wamekwenda kwenye majukumu ya kimataifa, nafikiri ni idara moja tu ambayo unaweza kusema inaweza ikawa na changamoto, lakini si changamoto kubwa sana. Ukitaka kuangalia wachezaji ambao wamebaki ni wachezaji ambao wapo na quality pia. Unazungumzia idara ya goalkeeping, wachezaji ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara hasa za siku za hivi karibuni ni Musa Kamara pamoja na Ali Salim. Hawa wote wapo kwa pamoja. Waliobakia kambini Aishi Salum Manula, Hussein Abel pamoja na bwana mdogo Feruzi. Hao nafikiri ndio magolikipa waliobakia, lakini upande wa Shabalala Valentino Noma yupo anakwenda kuonesha kile ambacho yuko nacho. Nafikiri ni wakati wake sasa kumuonesha mwalimu, hasa kwenye mechi kama hii dhidi ya Al Hilal. Kwangu mimi nafikiri Simba wanafanya kitu kizuri kwa ujumla. Wanafanya maandalizi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, wanacheza mechi ya kirafiki na timu ya kimataifa pia. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kama approach yao iko vizuri sana. Wamechagua mtu sahihi, wakati sahihi wa kucheza naye mechi ya kirafiki ili waone namna gani ambavyo watakavyokwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, wanaanzia wapi na wapi pa kurekebisha, ili wanapokwenda kucheza na Al Hilal Tripoli ya Libya waone ni wapi pa kutatua na wapi pa kufanyia kazi zaidi, hasa ukitaka kuangalia wanakwenda kuanza mechi ugenini.
Lakini pia je, kwa maana Steven Desse Mukwala atakuwa hayupo. Je, unaona Ateba ni wakati wake sahihi kabisa wa kuonyesha makali yake?
Performance ya Desse Mukwala kila mmoja ameiona. Mashabiki walitegemea, hasa ukitaka kuangalia namna ambavyo msemaji wa klabu ya Simba ambavyo alimtambulisha kwa mbwembwe, kwa nderemo na vifijo kwamba ni moja ya striker ambaye akipigwa wa. Kwa hiyo nafikiri kuna deni ambalo yuko nalo. Nafikiri sasa mwalimu anakwenda kuangalia chaguo la pili ambalo ni Ateba ambaye alisajiliwa ili kuja kutatua changamoto ambayo Simba Sports Club ameiona wakati wanaelekea kwenye mashindano. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi pamoja na Ateba kuwepo ndani ya kikosi ni kitu kizuri kwa mwalimu na nafikiri anakwenda kumwangalia. Kwangu mimi mechi kama hizi huwa zinawafanya walimu waangalie changamoto zaidi. Si unaweza kuona matokeo yasiwe bora kwa Simba, lakini performance ambayo Simba wataionyesha ndiyo kitakuwa kitu bora zaidi kwa mwalimu.
Wanaweza akaingia Ateba asifunge, lakini namna ambavyo wanafanya mikimbio, namna ambavyo timu kiujumla ina muunganiko, kwa sababu ndicho ambacho sasa hivi timu inakitafuta. Mechi za hivi karibuni tumeona Shazi Aua anaanza kuingia kwenye kikosi taratibu. Deborah Fernandez kwa siku za hivi karibuni tumeona. Kwenye upande wa pembeni tumeona Kibu Dennis bado hajaonesha kile ambacho yuko nacho, lakini Barua kaenda timu ya taifa. Nafikiri kuna Chasambi pamoja na Sale Karabaka pia. Unafika wakati wa mechi kama hizi kuonesha vitu ambavyo walimu wanavitaka kutoka kwao. Kwa hiyo nafikiri kitu kizuri kwa Simba Sports Club, wanajaribu kuangalia mapungufu ya timu yako wapi, yanamrahisishia mwalimu kwenda kwenye mashindano. Nafikiri wanapokwenda kwa mashindano ya kimataifa, Simba Sports Club kwa miaka ya hivi karibuni hii imekuwa silaha yao kubwa. Wanapokaribia kwenye mashindano ya kimataifa, hata kama wapo katikati ya msimu, wamekuwa wakitafuta mechi ya kujipima ubavu na timu ambayo inatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi, kwa management nzima ya Simba Sports Club kwenye hiki kitu wamekuwa wakifanikiwa hasa kwenye miaka hivi karibuni. Nafikiri inachangia na kile ambacho wao huwa wanafanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa na wanaona wanadeni na kwa mashabiki wao, hasa ukitaka kuangalia mashindano ambayo wanakwenda kushiriki msimu huu ya shirikisho ni mashindano ambayo mashabiki wao kiujumla, hata wanachama, si mashindano ambao kwa siku za hivi karibuni wanataka kuiona Simba ikishiriki. Kwa hiyo wanataka wafanye majaribio kwenye mwanzoni kabla hawajaanza mashindano ili wasiende wakapoteza kwenye mechi za hivi karibuni. Ukitaka kuangalia wametoka kucheza mechi ya mwisho kwenye ligi siku za nyuma, siku si nyingi, lakini kutoka kwenye mechi ya ligi mpaka kwenda kwenye mechi ya kimataifa kuna gap kubwa. Kwa hiyo kupata mechi katikati hapa inawarahisishia wao kuwa na game fitness nzuri, wachezaji kuwa kwenye morali ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Simba wanafanya kitu kizuri sana, wachezaji wanakwenda kuonesha kile ambacho wako nacho. Hasa ukitaka kuangalia hii mechi itakuwa na mabadiliko mengi, si mechi ambayo ina idadi ya mabadiliko kwamba waingia wachezaji watano ndo mwisho wa mabadiliko. Kwa hiyo nafikiri Simba kwangu mimi wanafanya kitu kizuri sana, hasa kipindi hiki ambacho timu za taifa zipo kwenye ratiba zao, na wao wameona kitu kizuri ni kuendelea kuwapa game time nyingi wachezaji, pamoja na kuwa kwenye mazoezi muda mwingi, lakini kama upati mechi za kucheza kama hizi, wachezaji muda mwingine mili huwa inastaki. Kwa hiyo nafikiri wanafanya kitu kizuri sana.
Si hivyo ndo ambavyo Munilduma akihitimisha kwamba Simba wanafanya vizuri kuandaa mchezo huo wa kirafiki ili kujiandaa na michuano ya kimataifa, wakati wachezaji wao wachache wakiwa wameelekea katika kujiunga na timu ya taifa. Ulikuwa na Mifali Abdalla, Chotara Tanga na Dar es Salaam, nyuma kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.